Waswahili wana msemo, wanasema la mgambo likilia basi jua kuna jambo. Jambo lenyewe ni gani? Jambo lenyewe.
Tunajua kuna Squatter Development Fund ambayo inaweza kusaidia katika
Ngapi ama miaka mingapi ameweza?
Tangu walipofanya subdivision leo mwaka wa tatu, anatusumbua sana na barua usiku na mchana, anasema ataleta matrakta hapa. Tunamuomba Rais William Ruto aingilie maneno haya kwa sababu usalama na
Kuwa hizi ardhi si zao, wao ni walanguzi wa hizi, wala si absentee landlords. Documents zote zina prove kama hizi ardhi si zao, lakini walishirikiana na maregistrar wengine katika Ministry of Lands ambao ni corrupt registrars, wakapawa title 2016. Watu wamekaa more than 3 centuries. 2016 wanapa tena title nyingine, wakati walipawa 1927 ilikuwa ni 3 acres, mara zimezaa imekuwa 5 acres kama 232. Sasa hayo ni mambo ambayo serikali lazima waunde task force kwanza, tuchunguze authentic kama ile nyingine. Sasa kwa nini kuweko kuna selection, alafu maregistrar hapa wanakwenda wanaua zile title za Salim bin Khalfan, wanatoa title mpya bila ku consider ile will, existing will ambayo iko pale. Wanakwenda wanatengeneza trust ya family trust ya urongo, alafu wanaua zile title za zamani wakishirikiana na maregistrar wetu hapa Mombasa. Kwa hivyo tunataka serikali iunde task force, maanake maneno haya mpaka kuweko na task force ya wahusika wote, wadau wote waje, kwa sababu title deed ni legal tender. Huwezi kukuta Sir Evelyn Baring, Governor of Kenya, huwezi kukuta title namna hiyo, itaandikwa Evelyn Baring tu. Lakini sasa ukikuta title imeandikwa status, kama bwana Meya alikuwa hapa Rajab Chumba, hii town yote zile ardhi za council zilikuwa kwa jina lake, lakini hazikuwa zake. Ameondoka, amekuja meya mwingine, si angelirithi au